Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya nahwi ya kitabu hichi Al-Asasu fi Ta'limi Nahwi. Leo tupo katika darsa nambari 2. Kichwa cha habari kinasema ad-darsu thani, somo la pili, ajzaul kalam. Ajzaul kalam, vifungu vya maneno. Katika darsa ya kwanza tulisoma taariful kalam, taarifu ya maneno. Naposema kalam, upande wa watu wa nahwu wanamaanisha nini? Tumesoma darsa hiyo katika darsa ya kwanza. Alkalam, maneno, yatarakabu min kalimatin, yanapandanika kutokana na maneno. Walkalimatu allati, na maneno ambayo yatarakabu minha, yanapandanikana kutokana na maneno hayo. Alkalam, kalam, maneno, la takhruju an thalathati anwa'in, hayatoki katika aina tatu. Maana maneno hayatoki kati ya moja kati ya hizi aina tatu. Bila shaka taarifu ya maneno tushaisoma huko nyuma katika darsa ya kwanza. Naw'in, aina ya kwanza wa aina moja, yusamma isman, huitwa ni jina. Wa naw'in, na aina nyingine, yusamma fi'lan, huitwa ni kitendo. Wa naw'in, na aina nyingine, yusamma harfan, huitwa ni herufi. Ajzaul kalam, vifungu vya maneno. Ismun, jina, fi'lun, kitendo, harfun, herufi. Kwa hivyo kwa ujumla vote tunaitwa nini? Ajzaul kalam, vifungu vya maneno. Bimaana maneno unapokusudia kuyaundia sentensi au kuiunda sentensi ni faida, haikosekani moja kati ya maneno mawili, ima jina na kitendo au jina kwa jina. Kwa haya inakuta ni vitu ambavyo havikosekani, au jina, kitendo na nini na herufi. Kwa hiyo kwa ujumla vote tunaitwa nini? Ajzau al-kalam. Fal ismu, basi jina. Maana katika hivyo vifungu vya maneno tumeona vifungu vitatu: ismun, fi'lun na nini na herufi. Kwa anaanza kufafanua kimoja baada ya kingine. Kwa hapa anaanza kuelezea taarifu ya jina, maana ya jina. Fal ismu, basi jina, taarifuhu, taarifu yake, huwa kalimatun, hilo ni neno ambalo tadullu ala insanin, linajulisha juu ya mtu, au hayawanin, au mnyama, au nabatin, au mmea, au jamadin, au kitu kikavu ambacho kisicho na roho, au ayi shay'in akhar, au kitu kinginecho. Mithaluhu, mfano wake, Muhammadun, Muhammad, wa jamalun, na ngamia, wa tufahatun, na epo, wa jabalun, na mlima. Kwa hiyo vote kwa ujumla inaitwa nini? Inaitwa ismu. Almunaqashatu fi qawlina, majadiliano katika kauli yetu, Muhammadun wa jamalun wa tufahatun wa jabalun. Sin sual, ala ayi shay'in, juu ya kitu gani, tadullu kalimatu Muhammadin, linajulisha neno Muhammad. Tadullu ala ismi insanin, linajulisha juu ya jina la mtu. Sin sual, ala ayi shay'in, juu ya kitu gani, tadullu kalimatu jamalin, linajulisha neno jamal, neno ngamia. Tadullu ala ismi hayawanin, linajulisha juu ya jina la mnyama. Sin sual, ala ayi shay'in, juu ya kitu gani, tadullu kalimatu tufahatin, linajulisha neno epo. Tadullu ala ismi nabatin, linajulisha juu ya jina la mmea. Sin sual, ala ayi shay'in tadullu kalimatu jabalin, juu ya kitu gani linajulisha neno mlima, neno jabal. Tadullu ala ismi jamadin, linajulisha juu ya jina la jamadi, kitu kikavu ambacho asili yake kisicho na nini, kisicho na roho. Sin sual, madha tusamma alkalimatu allati, nini huitwa neno ambalo tadullu ala insanin, linajulisha juu ya mtu, au hayawanin, au mnyama, au nabatin, au mmea, au jamadin, au kitu kikavu kisicho na roho. Tusamma isma, tusamma isman, huitwa ni jina. Amthilatu lianwa'i alasma, mifano ya aina ya majina. Asmaun dalatun ala insanin, majina yanayojulisha juu ya watu. Asmaun dalatun ala insanin, majina yanayojulisha juu ya watu. Ahmad, neno Ahmad, wa rajulun, mwanaume, imraatun, mwanamke, muallimun, mwalimu, talibun, mwanafunzi, tabibun, daktari, Fatimatu, Fatima. Kwa haya Ni majina ambayo yanajulisha juu ya nini? Juu ya watu. Asmaun dalatun ala hayawanin, majina yanayojulisha juu ya wanyama. Asadun simba, jamalun ngamia, filun tembo, dajajatun kuku, baqaratun ng'ombe dume, arnabun sungura, samakatun samaki. Haya ni baadhi ya majina yanayojulisha juu ya nini? Wanyama. Asmaun dalatun ala nabatin, majina yanayojulisha juu ya mimea. Inabun zabibu, tufahun epo, rummanun komamanga, mauzun ndizi, nakhlatun tende, nakhlatun mtende, nakhlatun mtende, shajaratun mti, basalun kitunguu maji. Kwa hiyo ni majina yanayojulisha juu ya nini? Mimea. Asmaun dalatun ala jamadin, majina yanayojulisha juu ya vitu vikavu. Baitun nyumba, qalamun kalamu, kitabun kitabu, bahrun bahari, samaun mbingu, ardhun ardhi, masjidun masjid. Kwa hiyo ni baadhi ya majina yanayojulisha nini? Jamadi. Kwa hiyo mengine tutakuwa tunayajaza mwenyewe. Kwa insha Allah taala tutaishia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa nambari 3 insha Allah. Mtu afanye mraja sehemu yenye mushkila, namba zetu zipo hapo, atatutafuta kwa ajili ya kuuliza sehemu ambayo yenye kumtatiza. Na haya mazoezi ya umu mtu anakuwa anajisomea mwenyewe, kwamba mazoezi ya umu mtu anakuwa anafanyaje? Anajisomea mwenyewe, kwa sababu mazoezi si magumu. Kwa hiyo umu tutakuwa tunasoma darsa tu, hatusome nini? Hatusome mazoezi. Na ama kwa wale ambao wote wanaohitaji vitabu kadhalika watafanya mawasiliano kupitia namba zetu hizo, ili tuwaelekeze namna gani wanaweza kuvipata hivi vitabu. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.